Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Karibu kipigwe. Niko naye hapa my brother Dominic Salamba, ni mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Tutakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi ni mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC, wana lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa Chamazi, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Karibu uwe nasi sako kwa bako ili upate madini kweli kweli kutoka kwake Dominic Salamba. Brother Domi, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri.
Haulalamiki?
Kwa kijana wangu bwana harusi yani na shughuli ishakamilika, kwa hiyo sio muda tutaweza kuona mabadiliko makubwa yakitokea.
Sasa hivi shughuli imekwisha. Bwana, tunamshukuru Mungu, hili nalo limepita.
Ndio kabisa, jambo jema, tunashukuru pia.
Limepita na mimi nimeuaga ubachela, sasa na mimi nimekuwa ndio.
Umeingia kwenye chama chetu sisi sasa. Sawa sawa.
Bwana Bro Domi, nataka tutazame kidogo mchezo wa Young Africans na klabu ya Azam FC, wana lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa Chamazi. Ukiutazama huu mchezo unapata taswira ni mchezo wa aina gani kwa kutazama vikosi vya timu zote mbili, Azam FC pamoja na Yanga wenyewe?
Nafikiri ni miongoni mwa mechi bora katika misimu ya karibuni.
Yes.
Unapozungumzia mechi ambayo inakuwa ina msisimuko, ina ushindani, msimu wa tatu saizi utazungumzia mechi ya Yanga na Azam. Kwa nini? Kwa sababu Azam wamekuwa wakitoa ushindani, lakini pia wanakwenda kama timu kubwa.
Yeah.
Ndio timu pekee katika misimu hii ambayo wanapokutana na Yanga wanakwenda kuwa na wenyewe ni first team.
Yeah.
Yaani hawakubali kwenda kukaa nyuma. Wanakwenda na game plan yao, wanakwenda na mbinu zao, wanakwenda kupishana na Yanga. Na ukiangalia mechi zao nyingi ambazo wamekutana zimekuwa zikitoa magoli mengi kwa sababu kila timu inaamini kwamba ina capacity ya kupata matokeo dhidi ya mwenzake. Kwa hiyo unapokutana mchezo kama huo, maana yake inakuwa ni open play, mechi ambayo inakuwa ina intensity ya hali ya juu, mechi ambayo inakuwa na ushindani na mara nyingi unakuta magoli yanakuwa yanafungwa kiufundi.
Yes.
Binafsi naweza kusema kwamba ndio mechi bora kwa sasa. Yaani katika ligi Tanzania ukiacha mechi ya juzi ya Yanga na Singida, ingawa ilikuwa ina matumizi makubwa ya nguvu, lakini mechi ambayo unaweza ukaenda ukaangalia football, ukaenjoy, ukaona vipaji halisi, ukaona mbinu za walimu bila shida yoyote, ni mechi kati ya Yanga dhidi ya Azam.
Yeah. Na Azam.
Na kuna kipindi cha kuzungumza kwamba tunakoelekea ndio utakuja kuwa mchezo mkubwa kuliko mchezo wa Simba na Yanga.
Okay. Okay.
Ndio.
Yanga na Azam utakuwa mchezo mkubwa kuliko wa Simba na Yanga.
Nishaliona hilo jambo.
Hapo hapo nataka tuzungumze kwa mantiki ipi ambayo wewe umeiona mpaka useme kwamba mchezo huu huenda ukawa mkubwa na utakuwa kubwa na ndio dabi kubwa kwa Tanzania kuliko ile ya Simba na Yanga ambayo tumezoea na Afrika ni miongoni mwa dabi bora sana.
In terms ya mashabiki bado Simba na Yanga itabakia kuwa bora kwa sababu Simba ina mashabiki wengi na Yanga ina mashabiki wengi pia.
Yes.
Kwa hiyo si jambo ambalo linaweza likaisha ndani ya msimu mmoja, misimu miwili, miaka mitano, miaka 10 na muda mrefu.
Wengi pia ndio. Yeah.
Lakini nazungumzia kwa maana ya ushindani halisi, kwa maana ya mbinu, kwa maana ya ubora baina ya timu ambazo zinaanza kukutana.
Yes.
Mechi ya Simba na Yanga katika siku za karibuni, Yanga amekuwa akidominate mechi zote na Simba anakuwa anaingia kama second team. Simba anaingia na option ya kwenda kukaa nyuma ya mpira, anasubiri Yanga washambulie then aweze ku counter attack na kushambulia. Wamekuwa hawawezi kufunguka, hawachezi katika level yao kama wacheza timu nyingine.
Yeah. Ndio.
Kwa ile inapelekea Yanga kuweza kudominate mechi zote. Yaani anakuwa anashinda katika mechi ambazo anastahili kushinda. Yaani anashinda huko akiwa amedominate maeneo mengi, anashinda kama kutengeneza nafasi nyingi na kuna kata anashinda magoli mengi.
Okay.
Mechi ya Azam na Yanga, Azam wanaingia na wao kama ni timu kubwa. Kwa hiyo kila timu inakwenda inafunguka.
Yes.
Azam anaweza kupoteza mchezo, lakini ukiangalia ile intensity na ile ya ushindani inakuwa ni kubwa na kila mmoja anakuwa na nafasi ya kuonyesha kile ambacho anacho. Sasa ile ladha ambayo inakuwa inapatikana na ile kasi ambayo tunakuwa tunapata na ule ufundi, ndio maana nasema kwamba kwenye siku za karibuni utaendelea kushika na kupunguza nguvu ambayo Simba na Yanga walikuwa wako nayo.
Ndio. Sawa, ni mtazamo wa Dominic Salamba juu ya mchezo wa Young Africans na klabu ya Azam FC wana lambalamba oka mikate ya jiji, matajiri wa kule Chamazi, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Na wewe pia unaweza ukatuambia mtazamo wako uko vipi mchezo huu? Je, ni kweli ni mkubwa kama Dominic Salamba anavyozungumza? Huenda tukashuhudia dabi kubwa mno kuwahi kutokea na ile dabi ya watani wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba na Yanga ikawa chini yake. Na wewe mtazamo wako pia ni muhimu kweli kweli. Turejee tena kwenye mchezo husika. Mchezo huu ni mchezo ambao watu wengi wanaotazama kama mchezo mgumu sana, na wengine wanatazama labda utakuwa ni mchezo rahisi sana kwa Young Africans. Kwako ukipeleka yale mambo yetu ya Jamvika na Salamba, asilimia za ushindi wapi tunaziona baada ya kutazama mchezo wenyewe? Na sisi wabetiji sasa tunautazama labda kwa zile sijui 1.5 over 2 sijui na vitu kama hivyo, umekaaje huko?
Nafikiri ni mechi nzuri kwa maana ya kiufundi.
Unaona ni mechi ambayo Azam anaingia anakwenda kujilipua.
Yes.
Kwa hiyo timu ambayo inakwenda kujilipua anaweza akapata chochote katika mpira.
Okay.
Na Yanga wanataka kwenda kumaintain kile ambacho wanacho. Mpaka sasa hizi wana mechi 8 wakiwa hawajaruhusu bao hata moja, wana alama 24. Na wangetamani pengine waulishe makali yao, kwa sababu watu sasa hizi hawapo tena kwenye kushinda, watu wanapambania kuona anashinda magoli mangapi, anafunga nani.
Yeah.
Sasa hizi wanaangalia zile other factors kwamba ndio Yanga ameshinda, je, Dube kashinda, Aziz kashinda, Pacome kashinda, Chama kashinda, sio shida ya ushindi.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo itakwenda kutoa kuanzia magoli 3. Kwa maana kwamba kwa wale watu wa kubeti tunasema inakuwa ni 2.5 over 2.5, kwa maana magoli yataanzia magoli 3. Na kama utatengeneza uwiano wa kushinda, kama kwenda kutoa swala zima la double chance, maana yake Yanga utampa 1x kama yuko nyumbani, kwa maana kwamba ashinde au atoke sare, na kama akishinda basi hawezi kushinda chini ya goli 2.
Ndio.
Yaani kama Yanga anapata matokeo itakuwa ni 1 sawa and 1 over 1.5. Kwa maana Yanga ashinde kuanzia magoli mangapi? Mawili. Lakini mchezo mzima kwa jumla utakuwa na kuanzia magoli 3.
Mawili.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni 3-0, ikawa ni 2-1, ikawa ni 4-1 na kuendelea. Lakini ni mechi ambayo itakuwa ina magoli mengi na Yanga anakuwa na nafasi kubwa kupata matokeo. Kwa maana kama ni asilimia unampa asilimia 70 na Azam asilimia 30.
Ndio, mchezo uliopita Young Africans dhidi ya Singida Black Stars ulipigwa visiwani Zanzibar, ulikuwa ni miongoni mwa michezo ambayo ilitumia nguvu kubwa sana. Mpaka dakika 40 takriban kadi 8 za njano zimetolewa kwenye mchezo husika. Ulikuwa ni mchezo wa aina hiyo kwamba zinatumika nguvu, ugali nini ili boli liweze kutembea. Ukitazama mchezo huu ni mchezo ambao tutarajie kuona nini hasa kitakuwa zaidi, akili, mbinu za walimu, ama nao utakuwa haujaachana sana na mchezo wa Singida Big Stars kwamba nguvu zitatumika mno?
Yaani utakuwa ni kama mchezo wa Singida Big Stars, lakini tofauti yake utakuja kwamba Singida waliingia na kukamia, alafu wakaamua kukaa nyuma ya mpira. Unaona, lakini walikuwa kwa very aggressive, matumizi ya nguvu, foul nyingi, wanafika. Mchezo huu Azam kama kawaida yao, kwamba kukutana na Yanga lazima wakamie, lakini wao hawatakaa nyuma. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao utakuwa kwa very aggressive, patakuwa pana ushindani, rabsha zitakuwa nyingi, kadi zitakuwepo, lakini tofauti yake ni kwamba Yanga atakuwa anakwenda na Azam atakuwa anakwenda. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo ambao una intensity hali ya juu, lakini timu zitakuwa zinapishana.
Okay.
Ila Singida walikuwa wana intensity, lakini walikuwa wameamua kukaa nyuma na kushambulia kushtukiza.
Zinapishana. Ndio, Brother Nomi, mchezo uliopita tulishuhudia Yanga wakitumia nguvu nyingi hapa, tumezungumza mara kadhaa. Mchezo huu Yanga pia wanakwenda kucheza mchezo mgumu sana. Haiwezi kawa pia faida kwa Azam FC labda kupata matokeo, kwa sababu mchezo uliopita Yanga walitumia energy nyingi sana kupata ushindi dhidi ya Singida Black Stars.
Kama ingekuwa Yanga wana kikosi finyu, ingeweza kuwa faida kwa upande wa Azam, lakini Yanga ukiangalia wana wachezaji ambao wote wana uwiano wa kimbinu na mipango ya mwalimu.
Yes. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ile inawasaidia. Juzi Baka kuanza, sawa, ya Okwasi ya kuwepo, unaona mtu kama watu kama kina Max hawakuweza kuanza, Mudathiri hakuanza, lakini bado timu haitoki kwenye shape yake kiuchezaji.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo mwalimu alichokifanya amefanikiwa kutengeneza uwiano wa fitness, uwiano wa kiviwango, uwiano wa kimbinu.
Yeah.
Kwa hiyo ana uwanja mkubwa wa kufanya rotation wakati wowote kulingana na opponent anayekutana nao. Kwa hiyo sioni kama Yanga watakwenda kuafika sana, kwa sababu wamekuwa na tabia ya kugawana dakika. Mtu pekee ambaye anakuwa anakaa muda mrefu pengine sana sana utamzungumzia pengine Diarra, lakini wengi wote wabakia maana yake wanapeana dakika 30, 40, ngapi.
Dakika.
Si rahisi kwa mchezaji mmoja akienda dakika 90 consecutive katika mechi 5. Kwa hiyo inawapatia faida ya kwamba wanakuwa na uwezo wa kupunguza uchovu ambao wangeweza kuupata.
Ndio. Bana, ni Dominic Salamba huyo. Ni mchezo mkubwa Young Africans dhidi ya Azam FC, wana lambalamba hoka mikate ya jiji, matajiri wa kule Chamazi. Nani ataibuka mshindi? Comment yako ni muhimu hapo, lakini endelea pia kufurahia maisha ya Jamvika na Salamba, kwa maana watu wengi wanashinda na hasa kwenye hizi mechi kubwa za ligi ya soka Tanzania bara na mashindano kadha wa kadha. Kujiunga ni rahisi mno. Dominic Salamba nyakati nyingi amejaribu pia kutuelezea, lakini ili ufahamu zaidi namna ambavyo unaweza ukawa milionea kupitia Jamvika na Salamba, unaweza pia kutembelea kwenye Instagram ya Dominic Salamba, lakini pia YouTube channel kama hii ya Data Sports, na wao iko pale Salamba TV, bila kusahau kwenye platform mbalimbali zinazohusiana na mambo ya Jamvika na Salamba. Unaweza kupata vitu vizuri na mwisho wa siku pia ukaibuka milionea. Ikumbukwe mwisho wa mwaka ni huu, ada shuleni za watoto za kumalizia, shughuli imekuwa nzito kweli kweli, lakini wenzangu na mimi wale ambao tunapanga majambo yetu alafu okoto alisomi vizuri, basi unaweza tukajamvika mambo yakawa poa. Itoshe kusema wailalika maasalam.